Waislamu. Lakini tuwa tunakumbuka kwamba hii siku yenyewe tunaizungumza leo hii ni siku ya Ijumaa. Kwa kuna hii swala ya Eid ambayo tumeiswali, lakini vile vile kuna jambo la swala ya Ijumaa. Yule ambaye amehudhuria swala ya Eid, basi uwajibu wa swala ya Ijumaa unaanguka kwake yeye. Anaweza akaenda kuswali Ijumaa, na akitaka hawezi kuswali Ijumaa, na asiposwali Ijumaa lazima aswali adhuhur, lakini kwa imam ni lazima asimamishe Ijumaa, kwa sababu inawezekana kuna watu hawajaswali swala ya Eid waende wakaswali Ijumaa, lakini vile vile wako ambao wameswali swala ya Eid lakini baadaye wakaamua kwenda kuswali swala ya Ijumaa. Kwa hiyo ni siku ambayo kumekusanyika haya mambo mawili. Kwa hiyo sura yake kwa ufupi ni hiyo ambayo tumeieleza. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Enyi waja wa Allah, as-salafu salih walikuwa wanapongezana wao kwa wao kwa kuswali hii swala ya Eid na kwa mnasabu wa Eid. Wa nahnu naqulu kadhalika taqabbala Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.